Naitwa Fidelis Daniel Mwampoma, ni mkuu wa shule ya Wenda Sekondari iliyoko katika wilaya ya Mbeya, mkoa wa Mbeya. Nikianza kueleza kuhusu muungano, kwanza muungano wa Tanzania ni muungano kati ya serikali mbili, serikali ya Tanganyika na Zanzibar. Zanzibar kwa maana ya visiwa vya Pemba na Unguja. Muungano huu ulifanyika mwaka 1964 tarehe 26 mwezi wa 4. Wakati ule Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, kwa niaba ya wananchi wa Zanzibari na Tanganyika ya wakati ule, walifanya makubaliano na chini ya mabaraza, Baraza la Mapinduzi Zanzibar na serikali ya Tanganyika wakati ule. Kwa neno Tanzania ni muungano wa serikali mbili, Tanganyika na Zanzibar, na kupata Tanzania. Wakati ule ilikuwa ni muhimu sana kuungana kutokana na hali mbaya ya usalama. Nchi nyingi za kusini mwa Afrika zilikuwa hazijapata uhuru, hivyo kulikuwa na tishio kubwa la usalama katika nchi yetu. Kwa hiyo muungano, faida ya kwanza ilikuwa kiulinzi, ilikuwa ni kitu cha muhimu sana kuungana ili kulinda nchi zetu na kuweka eneo kubwa kiulinzi, na hasa ukizingatia kwamba upande ule wa bahari katika visiwa hivyo vya Zanzibar ilikuwa ni rahisi hata maadui kuingia. Kwa kitendo cha kuungana tuliongeza nguvu, tukaongeza uwezo wa kujilinda. Lakini muungano huu vile vile ulikuwa na faida kiuchumi. Mnapoungana mnaongeza nguvu, na tunaposema kiuchumi kuna mambo mengi hapo. Kuna kwa maana ya kuongeza eneo la uzalishaji mali, na vile vile kwa maana ya kuongeza market, kuongeza soko. Ukisha kuwa na watu wengi, ukisha kuwa na wananchi wengi, basi automatically utaona kwamba kiuchumi unaongeza nguvu. Alafu lingine tungeweza kusema socially, yani kwa mahusiano. Na ikumbukwe nchi hizi mbili ni ndugu. Kwa kitendo cha kuungana, basi tuliongeza mahusiano, tukaongeza uwezo wa kuingiliana jamii hizi zote mbili, masuala mengine ya dini, masuala mengine ya utamaduni, masuala mbalimbali, tukaimarika zaidi. Lakini ningeweza kusema kwamba muungano ulisaidia kutuweka huru katika mambo mengi. Lingine ambalo liliongezeka zaidi, lugha ya Kiswahili ilienea kiurahisi zaidi kutokana na muungano. Na ukiangalia kuna vitu vingi ambavyo tuliungana. Of course tuliungana kijeshi, kiuchumi, kisiasa na kijamii. Sasa katika mazingira hayo, basi mnapokuwa nchi moja, basi mnakuwa na nafasi kubwa ya kufanya makubwa kimataifa na kitaifa. Kwa naweza nikasema kwa sasa bado muungano una maana sana. Na kingine, hata uwezo wa kutawala. Ukiangalia kwa sasa utaona viongozi waliopo sasa hivi madarakani. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatoka Zanzibar. Ni kitendo cha kujivunia sana sana kuwa na rais mama katika Afrika Mashariki, ndo rais wa kwanza na anatoka Zanzibar. Hii inaonyesha uwezo wa kuongeza viongozi.
Kupata viongozi wenye uwezo katika pande zote mbili za muungano. Tumepata viongozi wenye uwezo na ndio maana sasa rais ametoka Zanzibar na amekuwa anaweza, ameifungua nchi. Ukiangalia kielimu shule zimeongezeka, ukiangalia kiafya mambo yamefanyika makubwa sana, na yote hii ni faida. Kwa hiyo tunathamini sana muungano na tuko tayari kuulinda muungano kwa gharama yoyote.
Niliye mbele yako mwandishi naitwa Petro Jacob Mwashusa, ni mwalimu na afisa elimu mstaafu ambaye nimefanya kazi katika halmashauri mbalimbali katika nchi yetu, mikoa mbalimbali ya Tanzania. Lakini nataka nizungumze kwa kifupi tu kuhusiana na siku ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar au Tanzania ambayo tunaielekea. Kwanza kabisa, muungano wa Tanganyika na Zanzibar au muungano wa Tanzania ulifanyika tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964. Muungano huu umetokana na juhudi za viongozi wetu wawili wa Mheshimiwa Rais Nyerere, hayati Nyerere, Julius Kambarage Nyerere na Mheshimiwa Abeid Amani Karume wa Zanzibar. Lakini wakati huo Nyerere alikuwa ni rais wa Tanganyika. Muungano huu ni mawazo ya viongozi wetu wa Afrika kwa miaka ile ambao walikuwa na mawazo au malengo ya kuunganisha Afrika nzima kuwa nchi moja, akiwepo baba wa taifa Mwalimu Nyerere, Julius Kambarage Nyerere na Kwame Nkrumah wa Ghana. Kwa hiyo Tanganyika wakati huo na Zanzibar, Rais Nyerere alifanikiwa kuanzisha angalau pamoja kushirikiana na Abeid Amani Karume kuiunganisha Tanganyika na Zanzibar kwa tarehe hizo. Kwa jumla, huu muungano waliuanzisha kwa lengo kuu moja la kwanza, hasa ilikuwa ni swala la kisiasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama wakati wote, tukijua kabisa wakati huo tunapopata uhuru nchi zetu zilikuwa bado changa. Kwa hiyo kulikuwa na haja ya kuziunganisha na kuwa kitu kimoja ili ziweze kuwa na nguvu ya usalama kwa jumla, kwa usalama na hata uchumi. Lakini waliona ni vema kuziunganisha nchi hizi kutokana na watu au ndugu wa watu hawa ambao kutoka bara na visiwani ambao walikuwa wakitembeleana na walizaliana, walikuwa wakiishi kama watu wa nchi moja miaka ile. Kwa hiyo waliona ni vizuri tukadumisha sasa, tukaweka nchi ikawa moja, Tanzania. Tumeona mabadiliko mengi ya kiuchumi na kijamii. Kwa mfano, ukiangalia sasa hivi tukilinganisha na miaka ile ya nyuma, wakati tunapoungana au kabla hatujaungana, nchi yetu kwa jumla ilikuwa nyuma sana katika masuala ya miundombinu ya barabara. Tulikuwa na barabara chache sana ambazo zilikuwa za lami. Tulikuwa na barabara ambazo zilikuwa za vumbi zilizo nyingi kwa kweli, lakini serikali imefanya jitihada sana chini ya muungano kuimarisha barabara katika nchi yetu na hata katika halmashauri yetu ya wilaya Mbeya vijijini. Tumekuwa na barabara za kutosha, kumejengwa madaraja. Lakini tukiacha upande wa usafiri, tulikuwa na shule chache kipindi hicho cha miaka ya nyuma. Shule hizo zilikuwa ni chache kiasi kwamba mwanafunzi, na hata mimi mwenyewe ninayezungumza nimesoma shule ambayo ni mbali kutoka nyumbani, katika eneo ambalo nitoka Sarara kwenda kusoma kilomita karibu ya 10, kutembea kwa mguu kwenda na kurudi. Lakini wakati huo ina maana kwamba katika maeneo ninaloishi hapakuwa na shule. Kipindi hiki pana shule zisizopungua 3 ambazo 4 zinazozunguka katika eneo hilo. Kwa hiyo wanafunzi sasa hivi wanaweza kusoma jirani kutoka wanakotoka nyumbani kwao. Kwa hiyo shule nyingi zimejengwa. Lakini pamoja na hiyo hatukuweza kuwa na shule za sekondari nyingi kipindi hicho cha miaka ya nyuma kabla ya muungano, kabla ya kuunganishwa Chama cha Mapinduzi ambacho kiliunganishwa kutokana na muungano wetu. Tulikuwa na shule za sekondari chache. Tatizo la kuwa na shule, kutokana na kuwa na shule chache za sekondari, ilikuwa si rahisi kusikia wanafunzi zaidi ya 5 katika shule moja wamefaulu. Kwa hiyo shule nyingi zilikuwa zikitoka hazina hata mwanafunzi mmoja aliyeweza kufaulu kuingia form 1. Lakini kwa sasa hivi Shule moja ina uwezo wa kufaulisha wanafunzi darasa zima au zaidi ya 80% kutokana na shule za sekondari ambazo zimeongezeka kwa wingi sana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbeya Vijijini. Na naamini hili ni kwa nchi nzima, shule nyingi zimeongezeka sasa hivi. Lakini tukija katika upande wa afya, serikali imefanya kazi kubwa sana ya kujenga zahanati katika karibu kila kata na vijiji. Lakini pia imejenga sasa hivi tayari serikali imekuja kuimarisha zaidi kujenga vituo vya afya pamoja na hospitali za wilaya. Tunaishukuru sana serikali kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa kipindi hiki. Kwa awamu zote zimefanya kazi kubwa, lakini tunamwona rais huyu, Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mwanamke wa kwanza katika nchi yetu, rais wa kwanza mwanamke, akifanya jitihada kubwa sana kutafuta fedha kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Anajitahidi sana kutafuta fedha nchi za nje, na hizo fedha kweli zinafanya kazi. Maendeleo yanakwenda kwa kasi sana, hasa katika kipindi hiki cha awamu ya sita, tofauti na jinsi ambavyo watu waliweza kufikiri. Lakini rais anafanya jitihada kubwa. Sisi wananchi wa Tanzania kwa jumla tunatakiwa tumuunge mkono, tuwaunge mkono viongozi wetu wa nchi hii, tumuunge mkono rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan, tuwaunge mkono viongozi wetu wote wa serikali. Hivyo basi ni vema kila mmoja tuhakikishe kwamba tunaendelea kuuenzi na kulinda muungano huu tulionao, kwa kuwa unaonyesha kwamba unaendelea kutuletea maendeleo zaidi ya kiuchumi na kisiasa. Kwa hiyo tupige vita yoyote ambaye atajaribu kutaka kutuvurugia muungano huu tulionao.
Kwa jina ninaitwa Emmanuel Ngasu, mwalimu mstaafu ambaye nimestaafu kazi ya ualimu 2013. Nipende tu kushukuru kwamba kumshukuru Mungu kunipa uzima mpaka sasa kuwepo na kuelekea kutimiza miaka 59 ya muungano na mimi kuwepo. Kwa jinsi ambavyo na ufahamu muungano kwa umri wangu nilio nao. Kwa yote hayo sasa, kama tunaenda kuadhimisha miaka 59 ya muungano, kama nilivyosema, amani iliyopo na kila kitu ndicho ililoleta maendeleo ya nchi yetu. Na maendeleo, kama kuna watu wanajidanganya kwamba hakuna maendeleo baada ya muungano kufikisha miaka hii, wanajidanganya. Maendeleo tunayoona ni makubwa sana kwa awamu zote za viongozi wetu waliopita, uwe Zanzibar au iwe Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia madarakani miaka miwili sasa iliyopita, maendeleo makubwa yameonekana mno, yameonekana mno kwa ngazi mbalimbali. Angalia mwandishi wa habari, nizungumzie tu kwa nchi, iwe afya, iwe elimu, iwe miundombinu kwa maana barabara, iwe maji na kadhalika na kadhalika. Nchi yetu imepiga hatua kubwa sana kimaendeleo na lazima tumpongeze. Sasa kuna baadhi ya viongozi hawataki kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufikia malengo anayotaka kuwafikisha Watanzania. Si uadilifu. Wewe unajua kabisa kwamba juzi imetoka taarifa ya mkaguzi wa serikali CAG. Ameeleza mambo mengi mwanangu yanayoweza kumfikisha mpaka rais alipata maumivu Rais wa nchi. Hivi umewahi kusikia rais hadharani anasema stupid? Baada yake alikasirishwa na watu wasio waadilifu katika kutotetea rasilimali za nchi, wanafuja mali ya umma. Je, wasingefuja maendeleo yangekuwaje zaidi kuliko haya ambayo tunayaona? Nafikiri yangekuwa makubwa sana. Sasa rai yangu, viongozi wawe waadilifu. Wawe waadilifu na rais kwa kweli afike mahali achukie hawa watu ambao si waadilifu na kuwaondoa. Kuna watu wapo tu wana uwezo wakawa yani ni wazalendo, wana uchungu na nchi hii, wakafika mahali wakamsaidia. Na nina imani kwa mfano 2025 atakuwa rais tu. Nina imani hiyo kwa sababu watu wanaona kazi anayoifanya. Sasa hawa wanaomsaidia kuanzia wakurugenzi na nini na nini, wakuu wa taasisi za umma huko, mashirika ya umma, wawe waadilifu. Hapa kwa mfano kwenye halmashauri yetu ambayo ni ya Mbeya DC, mimi ni mwenyeji, nakaa Mbalizi, kata ya Isalala. Nimeona jinsi ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotekelezwa na viongozi walioko katika halmashauri ya Mbeya DC. Nimeona kwa sababu ni mkaaji wa muda mrefu katika halmashauri hii, shule zimejengwa, madarasa yamejengwa, vituo vya afya vimejengwa, hospitali za wilaya imejengwa. Kwa kweli kuna maendeleo makubwa sana, na sitaweza kuacha kumpongeza. Sijui kuna mkurugenzi wenu anaitwa Katemba nafikiri. Katemba. Sitaacha kumpongeza pamoja na waheshimiwa madiwani wake kwa jinsi walivyoisimamia na kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia kubwa sana, na ninaomba waendelee hivyo. Pia ni waase viongozi katika ngazi mbalimbali wawajali sana wananchi, wajue shida za wananchi, wawatembelee wananchi. Wananchi hawa wa chini huku wana matatizo mengi. Kwa viongozi wasikae tu ofisini, waende kusikiliza shida na kero za wananchi, wazibebe na kuzitatua. Hapo taifa letu litakuwa halina kipingamizi cha kusonga mbele. Viongozi wa chama pia wasimamie serikali zao kwa ngazi zote, kuanzia kwenye shina, kwenye tawi, kwenye kata, wilaya, mkoa, hata taifa. Wahakikishe kwamba viongozi hao wa serikali wanatekeleza wajibu wao kuwaletea wananchi maendeleo. Hapo sasa muungano wetu tutausherekea kwa shangwe kubwa.